Katika kituo cha uchunguzi wa magonjwa ya mifugo hapa Arusha tuna shughuli kuu tatu. Shughuli ya kwanza, tunafanya kazi ya ufuatiliaji wa magonjwa kwa lengo la kuzuia kusambaa kwa magonjwa. Kwa mfano, tunatembelea vituo vya utotoleshaji wa vifaranga ambavyo vinatotolesha kwa wingi kwa lengo la kugawa kwa wananchi au kutoa kwenye vituo vya watoto yatima au biashara, kwa lengo la kufanya biashara. Kwa hiyo tunafanya hivyo kuhakikisha kwamba wale wanaopatiwa hivyo vifaranga wasiweze kupata magonjwa. Kwa hiyo tunakwenda pale tunachukua sampuli, tunazipeleka maabara, tunafanyia kazi, tukijiridhisha kwamba havina magonjwa, tunawarudishia taarifa. Kama tukikuta vina magonjwa, tunawaelekeza jinsi ya kufanya. Kama ni magonjwa hatari zaidi, tunawaambia hata ikibidi ni kufunga vituo vyao mpaka hapo watakapokuwa wamefuata taratibu zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria. Jambo la pili tunalofanya, tunashughulika pia na minada ya upili. Tunahakikisha kwamba mifugo inayokuja katika kuja minadani inakuja ikiwa ina afya njema. Lengo la shughuli ya minada ni kuhakikisha tunakusanya maduhuli ya serikali, kwa maana kwamba mnyama anapokuja ameingia mnadani pale anatakiwa alipiwe ada ya soko, yani market fee, na fee ya usafirishaji, ada ya usafirishaji kutoka pale sokoni kwenda kule, kwenda huko anakokuwa mpelekwa, kama ni kwenda kuchinjwa kwenye abattoir au sehemu nyingine yoyote. Jambo la tatu tunalofanya ni kuzuia magonjwa. Kituo chetu kama ZVC Arusha, sababu tuko karibu na mpakani, tunahakikisha kwamba mifugo na mazao yote ya mifugo yanayosafirishwa kwenda nje ya nchi au kuingia nje ya nchi yanakuwa ni salama. Vitu kama siagi, vitu kama maziwa, ngozi, kwato, manyoya, vyote vile na wanyama hai wanaokuwa wanasafirishwa kwa ajili ya kwenda nje ya nchi inabidi wawe katika hali ya usalama kwa lengo la kuzuia kusambaa kwa magonjwa huku wanakoenda au in case kama wanakuja huku kwetu nchini. Kwa jinsi hiyo tunaomba ndugu wananchi mkaribie kwenye banda letu, tunakaribisha muweze kupata mambo mengi ikiwa pamoja na kujua tozo mbalimbali ambazo zimeidhinishwa kwa mwaka huu. Tumepokea kanuni mpya ya tozo ambapo hazijulikani na wengi kuhusiana na usafirishaji pamoja wa mifugo pamoja na bidhaa zake kwenda nje na ndani ya nchi na kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tunawakaribisha watu wote, wafanyabiashara, wafugaji watembelee banda la Wizara ya Mifugo na Uvuvi lililopo katika viwanja vya Temi hapa Arusha. Banda lenyewe lipo karibu na eneo la ufugaji, karibu na NARCO. Mnakaribishwa sana kwa kupata elimu ya ufugaji. Karibuni sana.